Ebana, tumepokea salamu za Eid kutoka kwa watu tofauti tofauti. Mastaa kwa namna moja ama nyingine wamejaribu kuhakikisha kwamba wanasherehekea pamoja na mashabiki wao, lakini hili bana la familia ya Diamond Platnumz limekuwa ni so surprise. Hakuna mtu ambaye alitegemea kama ingeweza kuwa hivi. Ni salamu kutoka South Africa kule alikokuweko Zari pamoja na watoto wake, na unafahamu kabisa hata baba watoto pia alikuwa kule siku za hivi karibuni, ila ameamua kurudi kabla ya mwezi kuisha kama vile ambavyo tulitarajia, kwa sababu kumbe alikuwa na jambo lake. Kabla sijakudokeza picha za pamoja ambazo zimepostiwa kupitia Instagram page za watoto wa Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz na wishes zao katika siku hii kubwa kabisa ya Eid kwa Waislamu wote duniani, ngoja nikwambie kitu ambacho nahisi ndicho kilichomfanya Diamond Platnumz aweze kurudi haraka Bongo hata kabla ya kutimiza mwezi, I mean, ama siku 30 ambazo aliplani atakuwa kule South Africa kwa ajili ya maandalizi ya albamu yake, lakini pia na mambo kadha wa kadha kuhusiana na ishu zake za muziki. Alirudi hapa siku za hivi karibuni na akatuonyeshea vipimo vyake, kwa sababu huwezi ukashuka pale airport na kuruhusiwa bila kuchekiwa afya, na majibu yake akawa negative. Sasa bana, kuna jambo ambalo leo wanaliendeleza wao kama WCB ama familia ya Diamond Platnumz kwa ujumla. Na unapozungumza familia ya Diamond, ina maana hata WCB nao wako humo, lakini pia hata Wasafi Media pia wako humo humo. Diamond Platnumz leo yuko Tandale, anasambaza upendo kule kwa watu wake wote, ndugu jamaa na marafiki ambao waliwahi kuishi nao kule, na unajua ule ni mtaa ambao ulimkuza Diamond Platnumz, lakini pia Ricardo Momo ama Ricardo Momo yupo kule, ama Ricardo yupo zake kule Kariakoo ambako nako ndiko alikokulia. Unafahamu Ricardo ni ndugu kabisa wa Diamond Platnumz upande wa baba. Unaona ni mtu na kaka yake, na vile vile tulipata kusikia kipindi kile hapa zile issue zilivyoanza kutrend kuhusiana na baba mzazi wa Diamond Platnumz, tulipata kusikia mengi sana sana sana. Sasa na miongoni mwa vitu ambavyo wengi sana walikuwa wavifahamu ni kwamba Diamond Platnumz, kwamba familia yake upande wa babake walikuwa wanaishi kule Kariakoo. Kwa hiyo Ricardo naye ameenda kusambaza upendo kule, kutoa mkono wa Idi, kutoa zawadi za sikukuu ya Idi, akisherekea pamoja na ndugu jamaa na marafiki wa kule Kariakoo. Lakini kwa kule Morogoro yupo mbunge wao ambaye ni Babu Tale, yupo kule naye anatoa salamu zake za upendo kabisa. Lakini kule Mbagala Kilungule yuko Mkubwa Fella ambaye pia naye ni meneja wa Diamond Platnumz. Salamu SK sijui ukapangwa maeneo gani, unajua sielewi, lakini ndo hivyo. Hata Kigoma kule kuna wawakilishi pia. Kwa hiyo sehemu ambazo Diamond Platnumz pamoja na timu yake ama familia yake kwa ujumla wameamua kusherehekea na ndugu zao ama mashabiki zao ama familia zao ni Kigoma, Morogoro, hapa Dar es Salaam wapo Tandale, Kariakoo pamoja na Kilungule, lakini kwa mikoa ya nje wapo Morogoro pamoja na Kigoma. Yes, kitu kama hiko. Lakini kwa upande mwingine kule South Africa bana, nirudi kwenye lengo langu la hii sauti kuisikia mahali hapa ni kuhusiana na picha ambazo moja kwa moja zimepostiwa kupitia Instagram page ya Tiffah pamoja na Nillan. Watu wanajiuliza kwamba hivi tunajua kabisa kwamba Tiffah ni mdogo pamoja na Nillan bado hawajaweza kumanage account au kutumia simu. Ina maana hizi picha zilizotumwa ni moja kwa moja Zari ndiye aliyeposti hapa. Embo msituvuruge akili. Na haya mavazi ya jinsi yanavyoonekana ndo zile picha ambazo ndo ile picha ambayo ilituvuruga akili siku za nyuma kidogo, watu wakajiuliza kwamba mbona Diamond hii picha, mbona nywele zake ni zile zile, unaona? Yani ni picha za sasa hivi sasa hivi. Na ni kweli kabisa labda walikuwa wanafanya photoshoot maalum kabisa kwa ajili ya sikukuu ya Eid, na kama unavyoona mavazi yao ni ya kistar kabisa, yani stara na stara can say. Ni mavazi mazuri kabisa especially kwa siku hii ya muhimu. Kwa hiyo labda kuna jambo ambalo walikuwa wanalifanya la project la tangazo ama la nini, lakini pia waliamua kuandaa hizi picha kwa ajili ya leo, basi ndo ziweze, na ndio maana kipindi kile tulikuwa tunaziona tu kupitia Instagram page, kuna wengine tu walikuwa wanazinyaka, lakini kwenye Instagram page zao familia kama familia Diamond Platnumz hatukuweza kuziona. Aliyeposti ni Zari Snapchat ambaye ni fans wa Zarina Hassan. Sasa leo kupitia Instagram page ya Tiffah ameposti picha ya baba na mama yake, yani Diamond pamoja na Zarina Hassan, then akaandika Eid Mubarak from the parents. Unaona? Ndo Hivyo yani anatuishi kutoka kwa wazazi wake kwenda kwetu, kwa namna moja ama nyingine kututakia heri katika hii siku kubwa kabisa. Alafu mpiga picha pale ni Lukamba Official kabisa, ndiye aliyechukua hizi picha kipindi kile wako South Africa. Haikuishia hapo, Prince Nillan naye kwa upande wake aliposti picha. Sasa hii picha iliyopostiwa na Prince Nillan bora hata ile ya Princess Tiffah jamani, pozi lao yani da unaweza ukashiba. Then akaandika Eid Mubarak from my folks kwenye hashtag, I mean kwenye tag pale akamtagi mpiga picha ambaye ni Lukamba. Kwa unaona kabisa ni picha ambazo aliziandaa na Diamond, I mean Zari mwenyewe ndiye anaye manage hizi akaunti za watoto wake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine yeye ndiye ameamua kuposti hizi picha ili kuweza kutunyoosha vizuri. Zarina Hassan naye akaposti picha yake mwenyewe mbili kama mbili hivi. Moja akaandika Eid Mubarak akamtagi Lukamba, lakini moja akaandika kamudi fulani hivi, living my best life. Comment hapo ni nyingi sana, lakini wengi wame appreciate muonekano wake kwamba kapendeza na mambo mengine kama hayo. Sasa hizi picha za wawili hawa zimesambaa sana kwenye Instagram page za watu tofauti tofauti na wameziriposti, yani kuonyesha kwamba da, haya mambo jamani haya. Kuna wengine wanasema wameshayazoea sasa hivi hayawashtui kama yanavyowashtua mambo ya Harmonize, lakini pia wengine wanasema ni picha kali ya siku, yani hakuna ambaye ataweza kupiku. Japokuwa tumeona picha ya Paula, tumeona picha ya Faima, tumeona picha za wengi, wakina Lokole, wakina nani, lakini hili hapa ndo limekuwa ni funika bovu, mama na baba. Wazazi hawa, mtu na mzazi mwenzake, unaona. Lakini kwa upande mwingine hapa kuna rafiki kipenzi kabisa wa Zarina Hassan, naye leo ametuambia kwamba da, yani anawishi hawa watu waweze kurudiana. Ni mtu ambaye ni rafiki wake Zarina Hassan na ni mtu ambaye anawashabikia sana. Sasa kupitia Instagram page yake leo aliposti picha za wawili hawa, ambayo picha moja ni ile ambayo kipindi kile ilikuwa inasambaa sana, Diamond pamoja na Zarina. Then akaandika I'm not gonna lie, I miss these two together. Yeye anasema kwamba hawezi kuongopa ila amemisi kuwaona hawa watu pamoja. But that's just me. Yani anasema lakini ni mimi tu peke yangu. Kabla ya, akawa anamuogopa sasa kama Zari hivi anakimbia kwamba kabla, lakini ni utani utani kwamba kabla hajamuua, lakini anahisi kwamba hatoweza kuiona hii picha kwa sababu hata anaweza akaifuta labda, lakini akawatagi, akamtagi Zari pamoja na Diamond Platnumz akisema kwamba yeye kama rafiki yake Zarina Hassan amemisi hawa watu kuwa pamoja. Na hakuishia hapo, huyu rafiki yake kutoka huko USA ama United States of America hakuishia hapa, ameposti picha nyingine pia ambayo ndo hizo picha za leo sasa, unaona. Then akaandika I found another one, let's all tag them, kama mbaya mbaya, unaona kwamba yani amepata picha nyingine ya kuposti, akaposti pale, then akawatagi Zari pamoja na Diamond, then akaandika we miss you guys, unaona. Na watu wengi sana wakacomment pale design fulani hivi kama na wao pia wamemisi hii familia. Katika picha ambazo zimepostiwa na watoto wa Zari ama na watoto wa Diamond, kuna comment nyingi nyingi. Huyu hapa anasema ukiwa mgeni humu utadhani Tiffah ndio kaposti. Kwa maana ya kwamba Tiffah from nowhere hawezi akaposti picha hizo kwa sababu yeye ni mdogo, bado hajui matumizi ya simu. Kwa hiyo anamaanisha kwamba ukiwa mgeni humu utadhani Tiffah ndio kaposti kwa sababu zimepostiwa kwenye akaunti yake. Kwa nini basi mama kama alikuwa na lengo la kuposti yeye kwenye Instagram page yake, mbona ameposti picha yake yeye kama yeye tu, mavazi haya haya, ila ni yeye kama yeye, ila kwenye peji za watoto ameposti picha ya baba na mama, yani ya Zari pamoja na Diamond. Anyway, mimi sijui kwako umelipokeaje hili, unaona. Kerema Story akaandika picha kali ya siku, ila Monde anajuaga kutuvuruga nyie ka Zari kaposti kwenye akaunti za watoto alafu Diamond amekuja kucomment I love you Tiffah. Jamani, mbona sijaona hii comment ya Diamond we Keri nawe wewe. Issue ndo hivyo jamani. I mean sikukuu bado inaendelea, ndo kwanza kumekucha, bado zawadi zinaendelea kutolewa kule Tandale, zinazidi kutolewa Kariakoo, zinazidi kutolewa kule Kilungule, lakini Morogoro pamoja na Kigoma. Hii ni timu ya Diamond Platnumz ndio inasambaza upendo. Lakini kuna wengine nimeona ama nimepata kusikia, I mean, kuhusiana na hilo ama hiyo Msaada ambao ameamua kufanya Diamond kwa watu wake baada ya zile picha nyingi kusambaza, watu wakipanga mstari kusubiri wapewe hivyo vitu. Wengine wanasema hakuna ulazima sana wa kuonyesha picha, ni kama udhalilishaji, kwa sababu hiyo ni sadaka, na unavyotoa sadaka inatakiwa hata mkono wako kufanya nini wa kushoto usijue umetoa sadaka aina gani. Sasa hivyo kuwapiga picha sijui kufanya nini inakuwa si jambo zuri kivile. Anyway, sitaki kuzungumzia sana upande huo, nimeamua kudokeza tu ili uone mambo yanavyoenda katika siku ya mwaka huu hapa 2021. Utadrop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia.